Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Wa wazi sana. Timu zote mbili zimekubali kufunguka kwa ajili ya kutafuta matokeo ya ushindi. Dodoma Jiji wanaonekana wamekuja na plani mbili. Plani ya kwanza ni kuhakikisha wanawapress Yanga ili kukosa uhuru wa kuweza kucheza, then waondoke na mpango wa counter attack. Lakini namna ambavyo Yanga wamekuja wamewasurprise Dodoma Jiji kwa kuamua kwa press wenyewe. Kwa hiyo wakati wewe unawaza kuwa press wenzio, wenzio wanakupress kwanza wao. Sasa quality inaamua nani awe anafanikiwa kwenye aina hiyo ya mchezo. Katikati Zawadi Mauya amekuwa anafanya kazi kubwa sana ya kuweza kuwafanya Dodoma Jiji wasitembee kwenye eneo la katikati, na wamejikuta kama wametengwa. Collins Opare pamoja na Christian Ziga wamekuwa wametenganishwa na Zawadi Mauya.
Zige.
Kwa hiyo ukaribu wao wa kuondoka kwenye eneo la 14 kwenda kwenye eneo la finishing umekuwa ni mdogo, na ndio maana hata takwimu zinawakatalia kwamba kwa dakika zote 45 ambazo wamecheza wamepiga shuti off target moja tu, wakati hawajapiga on target hata shuti moja.
Hata moja.
Wakati Yanga
Amepiga mbili.
amepiga on target mashuti mawili na off target sita.
Yeah. Na off target sita.
Sasa hapa kuna kitu kinatokea kwa nafikiri kimeonekana kwenye dakika za kwanza kabisa za Yanga. Yanga wanafikiri wanataka kuingia kwa dakika hizi za dakika 15 zile za kwanza kwa kuwa surprise Dodoma Jiji kwa kutaka kuwafunga magoli ya haraka haraka ili kumaliza mchezo. Lakini inaonekana hali yao hiyo ya kuwa na uharaka ndio ambayo imefanya wao pia washindwe kuweza kufunga haya magoli, kwa sababu ni kama wamekuwa na papara, hasa Fiston Mayele amekuwa na nyakati ambazo angekuwa na utulivu kidogo basi angekuwa anaweza kuscore, lakini ameshindwa kufanya hivyo kwa sababu ya kuwa na huo uharaka ambao umepitiliza kiasi ambacho makadirio yake yameshindwa kutengeneza magoli. Dodoma Jiji nilikuwa na wakati tunaangalia tunautazama mchezo, nikawa nawaambia wenzangu, najiuliza kama intensity ambayo Yanga wamekuja nayo na Dodoma Jiji wamekuja nayo, nani ambaye anaweza akabakisha ile endurance yake, ule uvumilivu wa mwili kimchezo mpaka dakika 90 zitakapomalizika, kwa sababu kipindi hiki cha kwanza kila mtu amempress mwenzie, lakini wenye faida ambao wametengeneza nafasi nyingi ni Yanga. Lakini kitakachotokea baada ya dakika hizi 45 za kwanza ni kwamba baada ya kurejea kuna watu ambao energy yao itakuwa ime drop. Dodoma Jiji inajaribu kuangalia kama kina Salmini Doza wataendelea kubakia na energy ile ile. Wasipobakia kwenye level ile ya energy na automatically lazima itapungua kidogo, kuna mambo yanatokea. Mos watataka kuanza kubakia nyuma muda mrefu ili kuweza kufunga njia na watakuwa wamekaribisha mashambulizi Yanga waje. Lakini cha pili wanaweza wakaanza kufanya fouls ambazo sio za lazima, na hiyo itawafanya waweze kuadhibiwa kwenye maeneo yao.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini kwa Yanga na jaribu kuangalia umbali anaocheza Dumbia pamoja na Yannick Bangala unawaruhusu sana Dodoma Jiji, kama kuna mshambuliaji mjanja anaweza kupita kwenye eneo la katikati, anaweza akawafanya Dodoma Jiji na wenyewe wakaweza kuambulia chochote. Lakini nafikiri mechi itaamuliwa zaidi na yule ambaye atapungua nguvu ya mwili na kuongeza idadi ya makosa, ndiyo ambaye anaweza akaadhibiwa zaidi.
Bila shaka.
Na kuna kitu ambacho nakiona kwa Melis Medo jinsi ambavyo ameingia na approaching ya mchezo. Ukiangalia ameweka viungo wakabaji wawili, Mwana Kibuta na Salmini Hoza, lakini kuna ongezeko la mtu kama Rashid Chambo katika eneo katikati ya uwanja. Maana ukiangalia aina ya wachezaji ambao wameanza leo hii, unaona ameenda na mfumo wa 4-3-3 katika eneo la mbele akianza na Opare, lakini na Christian Ziga na Paul Peter Kasunda ambao wameanza katika eneo la mbele, na katikati pale kina Kibuta, Hoza, Chambo, lakini chini kule kuna Kimweri, Msata, Mgeveke na Abubakar Ngarema. Na lengo la kuanza ama na kuingia na huu mfumo ni kwa lengo la kupunguza athari katika lango lao. Maana yake Yanga ukiangalia jinsi walivyoingia, wameingia na 4-2-3-1 katika eneo la mbele akianza Fiston Mayele, lakini Viungo katikati pale Sure Boy, Zawadi Mauya, lakini na pembeni Kennedy Musonda, lakini na Bernard Morrison. Na unaweza kuona jinsi ambavyo anavyocheza Kennedy Musonda, ni mtu ambaye amekuwa na uwezo mkubwa sana yeye na Morrison kuweza kuingia katika maeneo. Tunajua ubora wa Morrison katika eneo la half space ambazo amekuwa na ubora mkubwa sana, lakini tunajua ubora wa Aziz Ki katika mpira ambayo ilokufa, na mara nyingi wamefanya kama madhambi mara mbili mara tatu, na kama si niseme umakini kidogo kukosekana, pengine angeweza kufunga goli la free kick. Maana kuna mmoja alipiga mpira wa gonga mwamba, lakini shoti jingine alipiga Juma Shabani likatoka nje. Na kiujumla Yanga wamedominate mpira eneo la katikati, lakini vile vile wakiwatumia akina Morrison, akina Kennedy Musonda kuwa na ubora mkubwa sana. Movement za kwake Fiston Mayele zawafanya mabeki wa Dodoma akina Augustine Nsata na Joram Mgeveke kutokuwa na uhuru, kitu ambacho kinatoa mwanya kwa akina Kennedy Musonda kuwa huru, na ndio maana akaweza kufunga hilo goli ambalo amelifunga, na utampongeza kwa jinsi ambavyo alikuwa na uwezo, maanake setup yenyewe ya goli alianza mwenyewe kuifanya, akatoa pass kwa Aziz Ki na Aziz Ki akamtengea pembeni na akawa na accuracy nzuri na kuweza kufunga goli ambalo limewatanguliza mpaka sasa hivi kuwa mbele kwa goli 1-0.
Sawa sawa. Wakati huo msikilizaji, tukufahamishe pia kwamba leo ni mechi za mwisho katika ile ligi ya Championship ambako katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kule Tabora, mchezo kati ya Kitayose na African Sports. Kitayose anaongoza bao moja. Pamba wanacheza na Fountain Gate 1-1. Mchezo mwingine ni Pan Africa wako na goli moja dhidi ya Green Warriors wana mabao mawili. Mashujaa wana mabao mawili dhidi ya 0 ya Mbuni. Ken Gold wana 0 na Biashara United na mabao mawili, wakati Mbeya Kwanza akiwa na goli moja na Copco akiwa na mabao mawili. Wamekwenda mapumziko pia, muda si mrefu anarejea tena kuja kuendelea na mambo yatakuwa namna gani. Kumbuka tu kwamba hii ni U Live kutoka UFM, inarusha matangazo toka Dar es Salaam, Tanzania. Na kabla tuja kwenda sasa kusikiliza dakika 45 za kipindi cha pili, hebu kwanza nikupe maneno mazuri kutoka kwa wadhamini wetu hawa ambao wanatupa nguvu.
Unajua mimi hili swala la kupata mkopo ili nifanye mambo yangu itabidi nimelisahau kabisa.
Kwa nini Tudi?
Nimetoka benki. Oya, hayo masharti niliopewa ili kupata mkopo. Sijui kama nitatoboa.
Umeambiwa upeleke vyeti vya kuzaliwa vya familia nzima nini?
Si bora ingekuwa vyeti mwanangu. Kuna bonge la mlolongo. Yaani vitu vingi.
Kaka, wewe si mfanyakazi? Pitisha mshahara wako NBC benki, unapata mkopo kiurahisi kupitia hiyo salary account kaka.
Kamilisha mipango yako na Salary Account, akaunti inayokuwezesha mfanyakazi kupata mkopo wa milioni 100 hadi milioni 150 bila masharti ya ziada na kuendelea kushinda mechi zako kiulaini kabisa. Kwa maelezo zaidi tembelea tawi lolote.
Wa wazi sana. Timu zote mbili zimekubali kufunguka kwa ajili ya kutafuta matokeo ya ushindi. Dodoma Jiji wanaonekana wamekuja na plani mbili. Plani ya kwanza ni kuhakikisha wanawapress Yanga ili kukosa.